Video ya pili, upendo sio pesa. Upendo wa kweli sio pesa. Ndoa haiwezi kuwa forever kwa sababu ya pesa. Hamuna. Sasa ukiwa na roho mbaya lakini ukiwa na pesa itakusaidia nini? Sio bora kukuwa na roho nzuri halafu ukiwa na pesa hapo sawa. Sasa ukienda kunani kuoa mke ukiwa hauna kipato, maisha yako ya zani yatakuwaje? Ama ya kesho yatakuwaje? Watoto nani atawalea? Ni nani? Njoo pale sasa mkienda kuoa mkiwa na big family, sasa baadaye mnaenda mnaanza kusumbua sumbua watu, mtu anaanza enda omba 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 omba, mara nisaidie nisaidie. Kuna saa zingine wataweza kukusaidia, lakini kuna saa, kumbuka, kuna saa zingine hawatakusaidia. Ilifaa ujisaidie we mwenyewe, ndio. Sasa wakikuacha ukijisaidia we mwenyewe, sasa usinjua pale watoto wanaenda wanakufa njaa, mara kukosa pesa ya kuwapeleka hospitalini wakiumwa, mara pesa za vidonge na pesa mingi za aina tofauti, mambo kama hayo. Kwa hiyo kuanzisha nani? Kuanzisha familia haiko kita nani, haiko game kama vile watu wengine wanavyofikiria. Sio game. Kwa hiyo ukienda kuanzisha family, we mwanaume, hakikisha uwe na kipato, ndiyo. Hakikisha uwe na kazi unayoifanya, ndiyo. Njoo jinsi ilivyo. Kuna wengine wanaume mara unakuta wanaenda kuoa na wakati hawana kipato. Baadaye sasa wanaanza waambia watu wengine, naomba nisaidie, nimo kwenye shida, hivi, naomba nisaidie. Nani mtoto mwanangu ana pesa ya shule, naomba mlipie. Mwanangu anaumwa, ana pesa, jamani wamenichaji pesa 500,000 za shilingi ama 1,000,000 ya shilingi ama 300,000 za shilingi kuna ni kwa hospitali. Jamani, na mimi hiyo 500,000 sina, 1,000,000 sina hata moja. Naomba jamani munisaidie, mwanangu ama mke wangu asife. Naomba. Nani akusaidie? Si walikwambia uende ukaoa mke ukiwa na kipato? Sasa hao wanaosema wanaopinga wanani wa kina mama ama wadada wakishapata waume wenye wameshakuwa na kipato, asa amempende yule mwanaume, amempendea pesa, mara ameolewa naye kwa sababu amefuata pesa, mtarudi kusema nini tena? Si ukweli mumesha ujua sasa, mtarudi kusema nini? Mtarudi kusema nini tena? Ukienda oa mke ukiwa huna kipato cha kutosha, ama ukiwa huna kazi, basi shida zitakazo kukuta ukajisaidia we mwenyewe. Nisioni chozi lako, nisioni chozi lako na nini unalilia watu, nisaidie, mke wangu ana mimba, ana pesa ya kulipia hospital sina, mwanangu amelazwa, mara hospital wamenichaji 1,000,000 na mimi sina, jamani, naomba mnisaidie, naomba mmoja. Nani aliyekwambia ukaoe bila hauna kipato? Nani aliyekwambia uzae watoto bila kuangalia nani kipato chako kinalinganaje? Nani aliyekwambia? Mara ngapi tunakushauri, tunakwambia usijitie kwenye, kuna wengine wako wanajitia kwenye probleme wao wenyewe, mfano kama hao. Sasa hao wanaomcheka huyo mtu kwamba anaenda kuolewa na mtu mwenye pesa, wanamcheka sasa ni kwa sababu nani wao na yeye ni type ya different, ni type ya nani ya different.
Alafu watoto wako waende wakateseke, muishie kuombaomba, muishie nisaidieni, mke wangu amelipishwa 1,000,000 shilingi 2,000,000, na mimi sina pesa ya kulipa hospital, mara ambulance imenichaja, mara anahitaji dawa, jamani mwana. Unataka sasa hivyo ndivyo useme hivyo. Nao wanaocheka huyo mtu kwamba ameolewa na yule baba kwa sababu sana kipato, ndivyo walivyo, ndivyo wanavyotaka wao iwe kwao, ndivyo walivyo. Kama mtu amejipendania na mume wake, mwacha jipendanie na yeye, kwa sababu sasa mnaenda mnaingilia kwamba amempendea pesa. Je, mnawafahamu walipendana namna gani? Sasa kama pesa njoo mke, kwa nini wasiifuate hiyo pesa? Kwa nini? Sasa mnataka mtu anani aishi bila mke, ndivyo mnavyotaka? Ndiyo, I understand. Kuna wanawake ambao sio Wakristo wa Mungu wa kiukweli, ambao kwa kweli unakuta wamefuatia wanani wa baba wengine sababu ya pesa. Unakuta labda hampendei upendo wa kiukweli, anachomfuata yuko ni pesa. Hawa ni wanani, ni wa dada ama wa mama ambao sio Wakristo wa kiukweli. Lakini huwezi niambia kwa Mkristo huyu wa kiukweli aliyeokoka hivi, anayemjua Mungu hii, kama amepata mume mwenye kipato, kama Mungu mjua mwenye amembariki na akapata mume mwenye kipato, mwenye na pesa ya kutunza familia, huwezi niambia sasa amemfuata kwa sababu ya pesa. No, that's not right. That's not right. It is not right. Ndiyo. Kwa hiyo jilindeni, jilindeni msio mnajitia kwenye matatizo. Sasa mnaenda mnaolewa na wanaume ambao hawana kipato, ambao hawana kazi ama hawana nini. Sasa ukienda kuolewa na mwanaume ambaye hana kazi ama ambaye hana kipato, fikiria ukibeba mimba, mimba nayo inahitaji sindano, mara kudunga sindano nayo ni pesa, kwa mganga hawezi kupatia bure. Mara mke wako anahitaji nani dawa za kumeza akiwa na mimba, mara pesa ya kwenda akienda kuzaa ni pesa, mara pesa ya kumdundisha sindano mtoto na kumpatia nani dawa navyo ni pesa, mara pesa ya emergency inahitajika, labda mama kiumwa ama mtoto akiumwa kumpeleka hospitali, mambo kama hayo. Na kuna emergency ya pili ngumu, hii ngumu ya hatari ambayo iko very high, nayo niiseme ni hii. Yawezekana labda kwenye nani mkoa wetu wakamshindwa, wakakwambia umpeleke nani Dar es Salaam ama Nairobi, ama wakakwambia hapo Nairobi ama Dar es Salaam wakimshindwa kumtibu, wanakwambia ni mpaka ende India ama nani Ulaya pengine. Sasa hiyo nayo ni emergency. Sasa hivyo vyote hujajitayarisha, baadaye unaenda unacheka mwenzia sasa kwa sababu ameolewa na mwingine sasa amemfuata iko pesa, ama labda unaenda unaoa unani unataka uolewe na mtu mwenye hana kipato, baadaye wewe ujiingize mshida wewe mwenyewe, shida zikukumbe. Naomba mnisaidie jamani, naomba pesa, sina pesa ya hospital. Ndivyo unavyotaka. Jirindeni, jirindeni. Ndiyo. Msiwe mnajitia kwenye probleme nyi wenyewe, mkishajitia hemo baadaye mnaenda mnariaria. Ndiyo. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba kila mwanaume itakupasa uwe na kipato. Itakupasa uhakikishe unafanya kazi. Ndiyo. Ukishaoa ndipo mke wako sasa mtasaidiana pesa unayoipata, ama na yeye ataenda kutafuta kazi naye atakuwa anafanya kazi, alafu pesa yenu itakuwa ni ya family, mtakuwa mnasaidiana kwa hiyo pesa. Ndiyo. Na mtasaidiana namna ya kuinani, namna ya kuikeep yani very high, kuiongezea yani.
Ndio maana unakuta wengine wanaenda wanafanya biashara aina tofauti, mambo kama hayo. Unamkuta mtu fulani ana maduka, ana magari, ana nini, mambo labda na fama, ana nini, mambo mengi zaidi. Unasikia hivyo vyote. Ukiwa hautumikishi hiyo mind, ama ukiwa hauna hiyo mind ya namna hivyo, chunga sana, life yako iko nani, iko danger. Iko danger, chunga sana. Na chunga sana usije kujitia kwenye matatizo. Ndiyo Mungu anaangalia moyo, ndio anaoangalia. Sasa kama mtu ana roho safi na ni Mkristo wa Mungu huyu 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 wa kiukweli, utasikiliza maneno ya watu wa nje. Asa, yule dada anataka kuolewa na wewe kwa sababu anakufuata yeye kwa pesa, hakupendei ukweli wala nini, mwache tu. Baadaye unaenda unaoa mtu mwenye roho chafu, mwenye roho nzuri umemwacha kwa sababu ya nani, kusikiliza maneno ya nje. Ase yule mke mzuri wa kutoka kwa Mungu amekufuatia tia se pesa nini, unamwacha. Baadaye unaenda unaoa. Ukishaoa mwenye labda nani umejichagulia ama wenye watu wamekuchagulia, sasa yule ndio sahihi. Baadaye unaanza kuwa na matatizo, unaanza ningelijua ningeolewa na ningeoa yule wa kwanza. Kwa nini nisikiliza maneno ya watu jamani? Kwa nini sikujichagulia? Kwa nini jamani? Kwa nini nilisikiliza maneno ya watu? Ni kwa nini? Kwa nini nilisikiliza wazazi wangu? Nilikubali wakanichagulia Mungu. Kwa nini? Baadaye sasa una divorce na mke wako ama inaanza shida kwenye family. Unarudi kwa yule wa kwanza uliyemkataa. Ukisharudi kwa yule wa kwanza uliyemkataa, unasema nikubalie jamani, nilikuwa najua kwamba hautakuwa mke wangu mzuri, nisikiliza maneno ya watu wa nje ama wazazi wangu waliniambia hivi na hivi, naomba turudiane jamani, naomba tuoane, wewe ndio unayenifaa. What? Hapa kuna mental illness ndani mwako. Hapa there is something, you know, there is something in you. Kwa hiyo jihadharini sana. Ndiyo, kama Mungu amekuchagulia huyo na akakwambia ni huyu huyu ndio atakuwa mke wako forever, usisikilize maneno ya watu wa nje, huyu amekufuatia kwa pesa, huyu amekufuatia kwa nini, mambo kama hayo. We msikilize Mungu. Kumbuka binadamu sio Mungu wako. Kumbuka wao wa binadamu sio Mungu wako. Na kumbuka wao ndio watakubomorea ndoa yako. Na ndio hawataki, ndio hawakutakii mema ili uishi na huyo mke mwenye umeletewa na Mungu wa kwanza. Wanachotaka tu wanataka wewe uangukie mshida. Kwa ukisikiliza watu wa nje, saa zingine.